Naam, karibu tena katika habari zetu mbichi kabisa. Vita vya tanda upande wa Kibirizi, tarafani Rutshuru, usultani wa Bwito ndani ya muji wa Kibirizi na Kabanda. Na ni hii siku ya ine tariki 18 Aprili ilikuwa vuta ni kuvute kati ya wazalendo pamoja na wanamgambo wa M23. Ngome za M23 hata pia ziliweza kupata kuchoma moto na vijana sujaa wazalendo. Anayekuletea habari hizi mbichi muite Moses Mbere kwenye Iyamba Lyetu TV kutoka jimbo la Kivu ya Kaskazini. Haya, tuliweza tukapata kujielekeza katika maeneo za Kibirizi huko na tulimhoji mkuu kiongozi wa parliament ya vijana hapo ngambo za Kibirizi katika usultani wa Bwito, ni mwananchi Shirak Mafula, alikuwa mwenye kunena yafuatayo.
Kiukweli hii leo jeudi le 18 avril 2024 wazalendo waliweza kujipenyeza kwenye muji wa Kibirizi na kwenye muji wa Kabanda, ni vijiji karibia pamoja ambavyo vinapatikana ndani ya groupement ya Mutanda, usultani wa Bwito, tarafani Rutshuru. Na hapo kabisa waliweza kupambana contre positionnement za M23 ambazo zimoja kati yazo pakabanda waliweza kuzichoma moto na mapambano ikaendelea ndani ya muji na pembezoni ya muji. Na kwa sasa imekuwa après midi, ndugu mpasha habari, mapambano endelea zuka kwenye nord west ya Kibirizi Kabanda kuelekea Nduluma, ni mnamo mashamba na kukaribia mbuga la wanyama la Virunga kuelekea maeneo ya Chasenda na pembezoni. Na hiyo kabisa inaleta hofu sana miongoni mwa wakaaji, ila tunashutumu kuona kwamba waasi M23 wanaendelea kusababisha vifo na kuumizwa kwa raia chia mapambano tofauti ambao wanafanya na njama tofauti za mauaji ambazo wanafanya, si Pakishi peke yake. Na tujulishe kwamba Pakibingu hii dimanche lundi dernier waliweza kuua watu zaidi ya 5 na wakaweza kubeba baba moja porini ambaye mpaka sasa hajapatikana. Ndugu mpasha habari, kwa sasa ndani ya vita ambayo imezuka leo jeudi bila provisoire, ambako ndugu Samuel Mwindiki akiwa mwalimu wa Ipevukira ya Conventionné CBK Kibirizi Centre ameweza kuguswa na risasi kwenye mkono na papo hapo Kibirizi amepelekwa kwenye kituo cha afya ambayo ni Hopital General de Reference ya Kibirizi ambako anapata matibabu kwa sasa. Ila hiyo ni yote tunashutumu na yote inatokana na hawa wahuni RDF M23 ambao wanakataa kurudia walikotoka, ila tunaamini kwamba watatoka kwa risasi, watatoka kwa nguvu kupitia wazalendo wetu wa taifa na majeshi yetu FARDC. Ndo tungiweza kutoa ombi kwa rais wa nchi na gouvernement yote ya nchi yetu ya Kongo waone namna gani watajia msaada surtout le plan militaire de guerre terrestre et aérienne, wazalendo wetu wawape vifaa muhimu vya vita na vile vile kwenye FARDC nao hivyo hivyo, na ili waone namna gani wataweka nukta kwa vita hii wakimpiga adui M23 na maadui wengine wote wa taifa letu mnamo tarafa letu la Rutshuru, Masisi, Nyiragongo na pengineko ndani ya est ya RDC ambako kila leo tunaripoti visa vya vita na mauaji kupitia hali za usalama mdogo zinazoendelea kila leo. Na pengine tunaomba shirika za kiutu huku na kule ama ma ONG ta national international et regional waone namna gani ambao wanapatikana huku est ya nchi yetu ya Kongo waajie msaada haraka sana wakimbizi wahami wa vita huku na kule, kwani sasa pa Kanyabayonga, tarafani Rutshuru na Lubero, tuseme mnamo vile ya Butembo, tuseme vile Walikale, Nyiragongo na Masisi na Goma na pengineko, wakimbizi wanaishi maisha magumu sana, ndugu mpasha habari, na tunaripoti hata visa vya wanaofariki mkiwemo watoto na watu wakubwa na wa vijana ambao kabisa wanapoteza maisha, wengine kwa magonjwa na wengine kupitia malisho mabaya na kupitia ukosefu kabisa wa kila chochote wanachohitaji, kwani ni wakimbizi. Na hiyo kabisa tunaomba maoni je zione namna gani kufanya iwezekanayo na kupitia government yetu ya Kongo wasaidiane, wajie msaada haraka sana wakimbizi wa vita maeneo yote hapa Kanyabayonga, tarafani Lubero, Walikale, Nyiragongo, Masisi na wanaopatikana Tembo na mnamo mji mkuu wa Goma.
Ingine tungeomba serikali yetu imalize vita ili watu warudie mahali walikotoka na waishi maisha ya kawaida. Asante ndugu mpasha habari. Majina sisi ni Mafula Shirak, kiwa wakilishi wa Parlement de Jeunes mnamo sultani wa Bwito tarafani Rutshuru. Asante.
Kwa ngambo nyingine tuliweza kupata kumita kwenye simu ya mkononi mwananchi Isaac Kibira aliyekuwa kiongozi wa maeneo hizo katika serikali, yaani fonctionnaire délégué wa gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini, naye alinena kwamba kuliweza kupata kusikilika milio ya risasi hapo na wanamgambo wa M23 walikuwa kupata kupambana pamoja na vijana WAZALENDO katika maeneo hizo. Ilisikika kabisa milio ya risasi na rashasha kwa majira ya asubuhi. Hapa alikuwa mwenye kupata kuongea pamoja nasi kwenye njia ya simu. Tumsikilize hapa.
Yenye tunaweza tukazungumuze sio kushika jiji la Kibirizi. Unajua ni fasi ya mapambano, vijana WAZALENDO hawawezi kubali miji ama nchi yao ibakie mu mikono ya wahuni wa M23 RDF. Ni ya kwamba mahali wanapokuwa ni kuenda kuwashambulia, wanashambuliana wakati wanaona wanazubaa, wanafika kwenye jiji na kutoka kwenye jiji wanaweza M23 kurusha mabomu, wanashtuka, vijana wanatoka tena, kisha wanaenda wanawatega njiani, wanaenda wakiwaua ndani, wanatumia vita ya gorila. Anayejishikilia ni M23 tu, vijana ni wao wanakuwa wanafanya yenye wanaita, wanaenda shitola adui, wanampiga, wanaua ndani kiasi wa askari ngapi, kisha wanatoka wanajiendea tena. Pembezoni masasi yamesikilika, ni kweli tunaita na wanaketi pale, jamii zetu zenye kuwa pale, wamoja walikuwa wakikimbia hapa na pale, waraia wakiokoa maisha yao. Ile njoo hali yenye inapatikana huko, vijana hawezi wakaifika kabisa M23 zidi kushikilia maeneo bila kupigana pana. Hawana usalama, hawana usalama, wasiwadanganye tu, wameshika majiji na majiji, wanaenda wakipigwa tu hapa na pale. Kibirizi ni eneo yenye unajua kuna kwa WAZALENDO wenye wanapatikana mumilima ile ya upande wa magharibi ya jiji la Kibirizi, wa vijana wanatoka huko na kuweza kushambulia hapa na pale. Ni maeneo wanazielewa, ni milima, unajua ile pande ni milima, na vijana walikuwa tangu zamani wakiketi kwa ile milima wakipigana na FARDC. Sasa kwa leo wanasupport FARDC, ni kusema M23 haiwezi pata usalama, wa vijana watazidi kuwashambulia hapa na pale. Unaona Bambu saa ni saa wanaingia kwenye jiji Kishishe vile vile walifanya kiasi saa 2 kwenye jiji, M23 ikiogopa, sio wengi tena, sio wengi tena. M23 kunaweza kukapatikana sawa watu 10 wa askari 12, 15, 20 wanajivicha vicha, mnawaza eti wao ni wengi, japo ni wachache. Ile ni mbinu yenye wanatumia sana kwa kutisha, wanaonesha kama wao ni wengi. Hapana. Hasa vijana wameweza kutambua ile, na ndio kwa maana wanazidi kuwashambulia na wanawaelewa vizuri, hawawaogope. Hapana, ni kusema vijana kabisa watatatiza M23.
Na ilikuwa ni hii siku ya tatu tariki 17, vijana wa Lucha walikuwa kupata kuingia barabarani na hata wamoja kupata kushikwa. Mpaka sasa wangali wakitiliwa kizuizini takriban 10, sababu hawakuweza kupata kutii oda yake meya wa jiji Faustin Kapend, ambaye wanadai ya kwamba apate kunyatuka madarakani sababu kumeonekana visa vya mauaji na ukosefu wa usalama, hata pile wanaita brakaji katika lugha la Kimombo, yani ukosefu wa usalama waendelea kupata kutanda. Hapo vijana hao walidai meya wa jiji kupata kunyatuka madarakani, kama vile mnaweza mkawafuata katika matamshi hapa. Placide Itula akiwa mwanamemba wa chama cha Lucha hapa mjini Goma anena hapa.
Maandamano ya vikundi vya vuguvugu ambayo iliweza kuandaliwa siku ya tatu tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu hapa ndani ya mji wa Goma ulikuwa na lengo ya kupaza sauti kuona namna gani ukosefu wa usalama unaendelea kuzorota hapa ndani ya mji wa Goma. Ndio maana vikundi vya vuguvugu viliandamana bila fujo, bila wasiwasi yoyote, ili waone namna gani watapaza sauti na wakuu viongozi waweze kusikia malalamiko ya raia ambayo inalia ukosefu wa usalama ndani ya mji wa Goma. Kwa kweli kwa leo ndani ya mji wa Goma tunashangaa kuona kwamba hakupite siku moja kabla hatujasikia mauaji ya waraia, hakupite siku moja kabla hatujasikia waliweza kuogota mili zisio na maisha ndani ya makota mbalimbali ndani ya mji wa Goma. Na ingine tunaona kuna patikana hiyo ukosefu wa usalama ya mupya ambayo imeweza kuonekana ni hiyo wanaita braquage ya manyumba ambazo wanatuma pesa, mabrakaje ya manyumba ambao wanauzisha matelefoni, mabrakaje hata ya magari na mamoto mchana kama vile usiku. Ndio.
Ndio maana sisi kama vile raia tunajua ya kwamba mtu ambaye anahusika zaidi na usalama ya wakaaji ndani ya mji wa Goma ni meya wa mji. Alafu kama yameshindikana, ni kusema kwamba meya wa mji ameshindwa na kazi yake. Ndio maana sisi vikundi vya vuguvugu tuliandamana leo ili kuomba wakuu viongozi wa Kinshasa waone namna gani wataweza kumuondoa meya wa mji Colonel Faustin Kapend ambaye anashindwa kabisa kusekirize wakaaji wote wa Goma na vitu ya wakaaji wote wa Goma. Na ingine tutaendelea kupaza sauti na kusema wandugu zetu ambao waliwezwa kufungwa, tunaomba waweze kuachwa huru, kwani hawakufanya kosa lolote. Kuomba sekirite sio zambi, sio krime fulani, ila ni haki ya wakaaji na hatupashwe negosie hiyo sekirite ambayo meya wa muji iko na shurti ya kutupatia. Ndio maana nasema tena wandugu zetu inabidi waweze kuachwa huru, kwani hawakufanya kosa lolote.
Naam, ni yale ambayo yalikuwa katika habari zetu mbichi hii siku ya Alhamisi tariki 18 April. Kama vile unaweza kupenda kuwasaidia pia wakimbizi hususani wanaopatikana katika maeneo za Kanyabayonga, Goma, Walikale, Lubero, Butembo, Nyiragongo, unaweza kutumia anwani ifuatayo: alama kujumuisha 243 8321 97507. Nitarejelea 243 8321 97507. Hapo utakuwa umeweza kupata kuongea pamoja na Iyamba Lyetu TV kwa kuweza kuwasaidia wakimbizi. Ingawa utakuwa na mchango wa kwako, unaweza kusukuma katika nambari hiyo. Hapo utakuwa umefikiza msaada wa kwako kwa wale ambao ni wahami wa vita vya M23. Mimi ni Moses Mumbere kutoka jimbo la Kivu Kaskazini hapa mjini Goma. Tukutane tena katika habari zetu mbichi zijazo. Sina la ziada, nawatakia ufuasi bora wa Iyamba Lyetu TV. Kwa herini.